Maneno yamesemwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 12 mstari wa 46, anasema amekuja awe nuru ya ulimwengu. Anasema ili kila mtu aliyemwamini Kristo Yesu asikae gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu huu tunaoishi bila Yesu hatuwezi. Tunahitaji msaada wa Yesu kila kuna kunakoitwa leo. Yesu amejitambulisha kwenye ulimwengu akisema yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Ulimwengu bila Yesu giza limetawala kila kona. Kama wanadamu tunamhitaji Yesu atusaidie, bila Yesu hatuwezi. Yesu ndiye nuru, na giza analolisema Bwana Yesu sio giza la usiku, ni giza mapepo, giza shetani, giza dhambi. Giza linamnyima mtu uhuru. Yesu anatamani aachilie uhuru kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru ule wa kutokufungwa na mapepo na majini. Amejitambulisha Kristo Yesu, anasema yeye ni nuru. Ulimwengu bila Yesu, alipokupomea wanadamu ni kwa Kristo Yesu pekee. Yesu pekee yake ndiye nuru. Anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana 3, Biblia inasema kuanzia 16 ile, anasema ameanza kabisa kwamba kwa maana mahali palipokuwa pazuri, bila Yesu wanadamu hatuwezi. Tunamhitaji Yesu usiku na mchana. Tunaishi katika ulimwengu wa giza nene. Mwanadamu peke yake hawezi akajiongoza. Yesu peke yake ndiye kiongozi wa kumwongoza mwanadamu. Mungu alipoumba mtu, akuumba mtu ili mtu ajiongoze mwenyewe, kumwongoza mwanadamu. Kwa mwanadamu anapomkataa Yesu, anaongozwa na mapepo, anaongozwa na majini, anaongozwa na mizimu. Na Yesu anatamani akuongoze yeye, usiongozwe na mapepo na majini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Kuna wanadamu wengine wanaifurahia giza, wanatembea na giza, wamekubaliana na giza. Giza ndio rafiki yao, wanamkataa mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Yesu anatamani awe nuru kwenye maisha yako. Yesu anatamani awe nuru kwenye familia yako, awe nuru hata katika kazi yako. Anasema amekuja ili awe nuru ya mtu wa Mungu uliyeumbwa vizuri na Mungu kwa mfano wake. Giza unaotembea nalo sio rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza giza gani hilo? Kila matendo mabaya unayoyatenda, hilo ndio giza. Kila uovu unaotenda, huo ndio giza. Kila jambo lisilompendeza Mungu unaolitenda, hilo ndio giza. Yesu anatamani akutoe. Yesu anatamani akumulikie nuru yake, tabia njema ya kufanana na yeye. Bwana umelikumbatia giza, Bwana uzinzi na uasherati umekukamata. Yesu anatamani, Yesu anatamani Akuondoe hilo giza lililokaa ndani ya moyo wako, lililokaa kwenye maisha yako. Yesu anatamani, Bwana umeishikilia giza. Yesu anasema amekuja awe nuru ya ulimwengu. Yesu anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Giza, mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, maana uwe mlevi, hilo giza lililokutumikisha uwe mwasherati, hilo giza lililokutumikisha uwe kahaba. Yesu anatamani aliondoe hilo giza, aweke nuru kwenye maisha yako. Yesu ana mpango mzuri na maisha yako. Ndio maana alikubali kuacha enzi, alikufa msalabani kwa ajili ya wanadamu. Kifo cha Yesu msalabani ni kutuweka huru wanadamu. Ndio maana anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kidogo niteremke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana umelishikilia giza. Yesu anatamani aiachilie nuru yake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamelishikilia giza hata kwenye nyumba zao wameweka ilizi. Oh, nakwambia Yesu anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Mweke Yesu kwenye nyumba yako, mweke Yesu kwenye biashara yako, mweke Yesu. Wengine wamelikumbatia giza, wamefanya matambiko kwenye nyumba zao, wamefanya matambiko kwenye biashara zao. Wanafikiri giza ni rafiki wa mwanadamu. Si kweli, unajiangamiza. Yesu anatamani yeye ndiye awe rafiki yako. Shetani sio rafiki wa mwanadamu hata siku moja. Mpango wa shetani kwa wanadamu ni kuwaangamiza. Mpango wa shetani kwa wanadamu ni kuwachinja. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ana mpango mzuri kwa kila mwanadamu anayeishi hapa duniani. Yesu ana mpango mzuri. Ndio maana siku ya leo anajitangaza, anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Mkimbilie Yesu Kristo katika maisha yako. Yesu ndiye msaada, Yesu ndiye jibu, Yesu ndiye baraka. Jambo lipi linalokusumbua? Nakwambia mruhusu Yesu. Yesu amejitangaza katika viwanja hivi, anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana umelikumbatia giza dada, unatumikishwa kutumikisha linakufanya uwe mzinzi, linakutumikisha linakufanya uwe mwasherati. Yesu anatamani aliondoe hilo giza kwenye maisha yako, achilie nuru kwenye maisha yako. Nuru ya Yesu Kristo ikuongoze, usiongozwe na mapepo, usiongozwe na majini. Yesu peke yake ndiye Mungu wa upendo, ana mpango mzuri na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwakarabasogo. Yesu ana mpango mzuri na maisha yako. Bwana umetawaliwa na giza baba. Bwana uasherati, mbona ulevi umekukamata baba. Bwana unatumikishwa na uzinzi na uasherati, binti dada mzuri, kwani umekubaliana kuburuzwa kwenye machaka na mapagala? Yesu ana mpango mzuri, amejitangaza kwenye viwanja hivi, anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Anasema ili kila mtu atakayemwamini yeye asikae gizani. Yesu anatamani akutoe kwenye giza, giza la ulevi, giza la uasherati, giza lolote linalokukosesha amani. Yesu yupo kwenye viwanja hivi, anatamani akuondolee ili akupe furaha ndani ya moyo, ili akupe amani, ili akupe baraka. Ana mpango mzuri, ana mpango mzuri. Anachotaka tu ufungue moyo, moyo wako ufunguke, ili umruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako. Oh, Yesu ana mpango mzuri ili akuongoze, ili aondoe tabia mbaya zilizotawala kwenye maisha yako, zilizotawala kwenye familia yako. Anatamani aziondoe, maana hata familia hazieleweki, baba haeleweki, mama, watoto na wenyewe hawaeleweki. Yesu anatamani alete tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unafanya hata biashara, unahangaika biashara, hauoni hata matunda mazuri kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo ulichokifanya sasa, hautaki kuiruhusu nuru ya Kristo Yesu kwenye biashara yako, umeweka ilizi.
Nakwambia katika viwanja hivi mkaribishe Yesu ndani ya moyo wako, uondoe ilizi ya ndani kwenye maisha yako ambayo unaitegemea kwa baraka. Yesu peke yake ndiye baraka. Yesu peke yake ndiye uzima. Yesu peke yake ana mpango mzuri na maisha yako. Wengine wako mahali hapa, wamefika sehemu wameweka tumaini kwa waganga wa kienyeji, sio kwa Yesu. Tumaini lao lipo kwa waganga wa kienyeji. Nakwambia asante Mungu kwa kuwa uko hapa. Fungua moyo ili mtumainie Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika ulimwengu huu bila Yesu hatuwezi. Wanadamu tunamhitaji Yesu usiku na mchana. Mwanadamu peke yake bila Yesu hawezi. Sasa hivi fungua vyombo vya habari utasikia corona, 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 corona. Utaponea wapi? Ni kwa Yesu. Yesu peke yake ndiye mponyaji. Yesu peke yake ndiye uzima. Yesu peke yake ndiye jibu. Yesu peke yake yeye ndiye dawa. Kuna magonjwa mengine yanaibuka katika ulimwengu huu hayana hata tiba. Ana uwezo wa kuponya. Tatizo la wanadamu wengi, imani zetu hatutaki kuziachilia kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Si aiondoe hiyo shida, ayaondoe ya matatizo yanayokusonga, aondoe mambo ambayo hata ukiangalia familia yako natamani familia ikae vizuri, lakini haikai vizuri. Anatamani aiponye hata familia yako. Maana amekuja anasema awe nuru ya ulimwengu. Giza, ndugu zangu, halina raha. Giza linamsababishia mwanadamu akose raha. Yesu anatamani achilie raha ndani ya moyo wako. Kama moyo
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako mahali ulipo. Inawezekana uko hapa liko giza. Ni wakati wa kumwambia Yesu kila aina ya giza lililokalia maisha yangu ni lazima liondoke. Lakini inawezekana uko hapa na wewe hujampa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wako. Jioni ya leo ni wakati mzuri wa kuyatafakari maneno ambayo mtumishi wa Mungu ameyasema. Na Yesu anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu na giza lisikae tena ndani yako. Wakati huu kama uko katika viwanja hivi na hujampa Yesu maisha yako, haujaokoka na kumkabidhi Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati wako mzuri wa kumpa Yesu maisha yako na kumwambia Bwana, niko tayari kukupokea ili giza linalozunguka maisha yangu lipate kuniachilia, ili giza linalozunguka nyumba yangu lipate kuniachilia, ili giza linalozunguka hatima yangu lipate kuondoka na kuniachilia. Kama uko hapa na hujampa Yesu maisha yako, na jioni ya leo unasema nataka nikupe Yesu maisha yangu ili ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili uniongoze kuanzia leo, ili unitangulie katika njia zangu zote. Kimbia hapa mbele nikuongoze sala ya toba, nikupatanishe na Yesu. Njoo hapa mbele, ni wakati wako. Usimwangalie jirani yako, maana mbinguni hautaenda na jirani yako. Mbinguni utaenda mwenyewe, hautaenda na baba yako. Mbinguni utaenda mwenyewe, hautaenda na mama yako, hautaenda na shangazi yako, utaenda mwenyewe. Kama hujampokea, nikwambie jioni ya leo ya kwamba Yesu tunayemhubiri sio Yesu wa maigizo. Yesu tunayemhubiri sio Yesu wa historia. Yesu tunayemhubiri hakubaki kaburini. Yesu tunayemhubiri alifufuka siku ya tatu, alionyesha uwezo wake. Kama uko hapa jioni leo na unasema nataka nikupe Yesu maisha yangu, njoo hapa mbele. Nasubiri mtu mmoja anajiuliza, amesema inawezekanaje nikaokoka nikiwa duniani? Kimbia hapa mbele, usiwe na maswali. Mimi ninaongea na wewe jioni ya leo, najua mahali Yesu amenitoa. Wakati wa kesho tutakuwa mahali hapa, nitakushuhudia namna Yesu alivyonitoa Kibaka mzuri na kunileta katika ufalme. Na leo nakuhubiria habari njema. Leo nakutangazia habari ya uponyaji wako. Leo nakutangazia habari ya kufunguliwa kwako. Kama unajiuliza ujue bado wokovu haujaingia ndani yako, kimbia hapa mbele. Inawezekana uko nyumbani na unaisikia sauti hii inahubiri. Njoo hapa mbele, ni wakati wako. Yesu anakusubiri, anasema anabisha mlangoni, anasubiri ufungue mlango ili aingie ndani yako. Yesu anakungoja wewe, usijiulize maswali, yuko hapa kwa ajili yako. Jesus, my God. Kanisa lote nyosha mkono watu wana mbingu. Jesus.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Tunakusubiri wewe, tafakari. Asante. Inua mikono yako juu. Kama unasikia sauti na uko nyumbani na unataka umpe Yesu maisha yako. Ile makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na kwa kutokujua, e Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu kuanzia leo. Wewe uwe Bwana, wewe uwe Mwokozi, wewe uwe kiongozi. E Bwana Yesu, namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa magonjwa yake yote, nakataa huzuni zake zote. Ninakukabidhi maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike tena kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, anza na mimi, anza na mimi kuanzia sasa, anza na mimi kuanzia leo, anza na mimi kuanzia wakati huu. E Baba, acha ulinzi wako ukanilinde kila mahali nitakuwa. Acha neema yako ya wokovu ikakae na mimi kila saa na kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, nataka nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, ni Baba yetu, na saa hii tazama Jehova, na wanakuhitaji wewe, nao wamekuita uingie ndani yao. Nami niliye mtumishi wako wewe Bwana, uliyenituma katika viwanja hivi Jehova, jioni ya leo nawapatanisha na mbingu zako katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa na mapepo yanayoshika maisha yao, kila roho ya kushindwa na nguvu za giza zinazowakamata mahali kokote walipo, mkono wako usiopungua urefu, hata ukaguse maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, acha ukaondoe kila roho ya magonjwa kwao, acha ukaondoe kila roho ya magonjwa kwao, acha ukaondoe mapepo ndani yao, acha ukaondoe mizigo yote kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father. Baba, anza kuwagusa watoto wako, badilisha maisha yao, waondoe kwenye giza la dhambi, ukawalete kwenye nuru yako ya uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha waondoe kwenye giza la kutokufanikiwa, ukalete
Asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mkono wako ulio hodari, asante maana unawaponya watoto wako, asante maana unawainua walioshindwa, asante maana giza la dhambi linaondoa ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Unaiachilia nuru kwao katika jina la Yesu Kristo, unaachilia wokovu ndani yao katika jina la Yesu Kristo, unaachilia mamlaka yako ndani yao, ndio katika jina la Yesu Kristo. Giza liondoke in the mighty name of Jesus. Ombea hao, muombee, muombee Jesus. Kila giza limekalia maisha yako, kila giza na amuru ikakuachie, kila nguvu za giza ziondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza ikuachie saa hii katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, achia maisha yake, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka giza yote la dhambi, giza la uovu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake in the mighty name of Jesus, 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 mighty name of Jesus. Giza likuondokee, liondokee maisha yako. Giza liondoke katika nyumba yako, giza liondoke katika maisha yako, giza likuachie kuanzia sasa. Natangaza giza kukuachia, natangaza giza kukuachia, natangaza giza kukuachia, ondoka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Kanisa, inua mikono juu, utasema pamoja nami, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, saa hii nalikemea giza linalozunguka maisha yangu, linalozunguka nyumba yangu, katika jina la Yesu, acha liondoke kuanzia saa hii. Giza la umasikini acha liondoke, giza la magonjwa acha liondoke. Anza kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu,
Ondoa giza, ondoa shida,
naomba kwa ajili ya watu wako, naomba kwa ajili ya kanisa, naomba kwa ajili ya kila mmoja yuko mahali hapa, kila giza linaloshika maisha yake likapate kuachilia. Kama unaweza kuomba, omba.
katika jina la Yesu. Ondoa giza, ondoa Mungu tembea, uwezo wa Mungu tembea.
Omba, omba, omba. Rabo sakata shamba babarabasa, kila giza liachilie, liachilie mkutano huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza la uovu, giza la dhambi liachie maisha yao. Liachie hata wanaosikia nyumbani, giza liondoke kwao katika jina la Yesu. Mapepo na roho za kifamilia na ziamuru zikawaachilie katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Uri saka saka. Rika saka. Uri saka baba.
Tulia, tulia, tulia. Inua mikono. Leo ni siku ya kwanza tumesogea mbele zako. Asante kwa ajili ya malaika ambao umewaachia kwenye viwanja hivi. Si vitu vya kufikirika, ni vitu vilivyo dhahiri katika ulimwengu wa roho. Asante kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neema yako na wingu lako. Kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana, acha neema yako ikayafunike maisha yake. Giza liondolewe, wingu lako liende pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa neema, asante kwa sababu nasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu, Na leo Bwana, wako watu wamekupa maisha yao. Najua ni shangwe kwa sababu si mmoja tu, ni wengi wameokolewa, wengi wameokoka, wengi wameamua kuanza na wewe. Anza pamoja nao, ukawape kuburudishwa, ukawape kuchangamshwa katika uwepo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakupigia makofi ya shangwe, mshangilie Bwana.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya utukufu.
Amen.
Nitaomba niwasaidie hawa kuwapa utaratibu au waliokoka, wape utaratibu kama ni wageni. Haleluya! Kaa kidogo.